Well, wasaa mwingine tena kuongea na champions wetu, au sio? Na leo champion niko naye hapa anaitwa Benson Daudi. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hii ni segment ambayo tutakuwa nakuletea hawa ni watu ambao wanafanya vitu vikubwa katika jamii na lengo lao kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanaisave, wanaisaidia jamii ya Kitanzania kwa mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. So tutamfahamu zaidi Benson ambaye ana taasisi yake ambayo inaitwa Born to Save, au sio? Yamezaliwa kwa ajili ya kusaidia jamii.
Yes, kabisa.
Benson, vipi?
Safi kabisa.
Hongera sana kwa tuzo ya mwaka jana ambayo utatuelezea vizuri inaitwaje, mchakato ulikuwaje na vitu kama hivyo, lakini so far hongera sana.
Yeah, asante sana. Yeah.
Mambo vipi?
Asante sana, shukuru sana. Safi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Okay, tukufahamu vizuri Benson, Benson Daudi. Okay, so nafahamu kwamba wewe umeanzisha hiyo taasisi ya Born to Save.
Ndio.
Background yako kidogo, unatokea wapi, umesoma wapi na vitu kama hivyo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Benson Daudi, nimezaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, na kusoma kwangu nimesoma hapa hapo Muleba mpaka namaliza form 6.
Okay. Okay.
Baadaye nikaingia chuo Dodoma na nikaweza kumaliza, na kwa sasa niseme kwa kitaaluma ni afisa maendeleo ya jamii, ya ambao wengi wanasema kwamba ni CDO, Community Development Officer.
Aha. Okay.
Na currently nafanya kazi na Global Peace Foundation Tanzania, lakini bali ya kufanya kazi na Global Peace Foundation Tanzania, vile vile na movement inaitwa Born to Save.
Born to Save.
Born to Save.
Ni movement ama ni taasisi?
Hii kwa sasa bado ni movement, haija official kama taasisi kwa sababu bado haijasajiliwa rasmi, lakini inafanya activities zake kushirikiana na wadau.
Ah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni movement ambayo inafanya kazi kwa mkoa wa Dodoma na Kagera.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo makazi yako ni Dar es Salaam lakini.
Yeah, kwa sasa ni Dar es Salaam, yeah.
Okay, lakini Born to Save zaidi so far ni Dodoma pamoja na Kagera.
Dodoma na Kagera, yeah. Yeah.
Aha. Kwa hiyo Born to Save ndio ambayo ilikusaidia ama isababisha ukapata hii tuzo au ni nini?
Yeah, Born to Save, shughuli ambazo zinafanyika chini ya Born to Save ndio zimeweza kuniingiza kwenye ulimwengu wa kupata tuzo ya kimataifa.
Okay. Tuongee kuhusiana na hii tuzo ya kimataifa ambayo ni ya vijana ambao wako chini ya miaka 30.
Yeah. Yeah, miaka chini ya miaka 30, lakini vijana ambao wengi wana mtazamo wa kuweza kubadilisha jamii kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Okay. Okay. Yeah.
Na labda nielezea waandaaji wa hizi tuzo wanaitwa Opportunity Desk, ambao wenyewe ni platform ambayo inajaribu kutoa nafasi mbalimbali kuhusiana na tuzo, vijana ambao wanafanya vyema, lakini masuala ya ufadhili wa masomo, mikutano ya kimataifa, lakini vile vile tunasema kwamba ni grant ambao wanasema kwamba ni ufadhili wa kusaidia, labda wanatoa scholarship, wanatoa sponsorship. Kwa hiyo platform hiyo yenyewe ina kila mwaka inajaribu kuangalia vijana 30 ambao wameweza kufanya vyema duniani. Kwa hiyo vijana wengi wanasubmit kazi zao, na kigezo cha kwanza lazima umefanya kazi takriban miaka 3 na kuendelea nyuma. Kwa hiyo sasa walivyotangaza mwaka jana, nikaiangalia nikasema, mbona vitu ambavyo wenyewe ninavifanya, kwa sababu ukiangalia wana deal sana mazingira, kusaidia climate action, masuala ya elimu, kuweza kubadilisha mtazamo wa elimu hapa na pale, lakini elimu ya vijana kuweza kujikomboa, lakini wanaangalia masuala ya afya, wanasaidiaje afya ya vijana. Tunajua sasa hivi kuna magonjwa mbalimbali yanakuwa yanaibuka vitu hapa na pale. Kwa hiyo basically ni vitu ambavyo mimi kila siku naviishi, navifanyia kazi. Kwa hiyo jaribu nikasubmit taarifa zangu kwa miaka 5 ambayo niweza kufanya tangia nikiwa hizo shughuli nimeweza kuzifanya tangia nikiwa O level. Lakini mimi basically nilijaribu kuonyesha tangia nikiwa form 5 na form 6 shughuli ambazo nilikuwa nazifanya.
Ah.
Kwa hiyo nikajaribu kuonyesha na picha. Ni application ambayo iko tough sana.
Ah, sio rahisi rahisi.
Kwa sio rahisi sahihi sana, kwa sababu lazima uonyeshe kwa mwaka huu nilifanya hiki na hiki na hiki na picha vile vile unaonyesha. Mwaka huu nilifanya hiki na hiki na impact zake ziko hivi. Kwa hiyo unaonyesha umefanya nini na ulifanya muda gani na impact zake zilikuwaje. Kwa mpaka mwaka 2019 nikajaribu kuonyesha kwamba shughuli ambazo nazifanya, nikasubmit hizo taarifa zangu. Kwa hiyo walivyoingiza ni vijana wengi sasa hivi walijaribu walikuwa wanafanya application kati ya vijana wa Afrika na Asia, ndio vijana ambao wengi wamekuwa competitive sana.
Yeah.
Kwa hiyo walitumia email ya kwanza kwamba nimeweza kuwa application zangu imeweza kuingia kwenye tunasema ni draw, kwenda kucheza kwenye draw ya kama shortlist ya.
Yeah. Kama shortlisted fulani hivi. Yeah.
Wakanitumia email kwamba nimeweza kuingia top 100 kwa vijana ambao wameingia top 100. Kwa hiyo lakini bado mchakato unaendelea.
Kwa hiyo wiki iliyopita ndo wakaweza kutoa wenyewe, kwa sababu wanachukua vijana 30 ambao wameweza kufanya mapinduzi ya hali ya juu sana. Kwa hivyo najua vijana wengi wanafanya, lakini wenyewe wanaangalia kwamba huyu mtu ameweza kukidhi vigezo vyetu.
Mm.
Ya kwa hiyo ndio waweza katoa hizo tuzo maalum, wakajibu kwamba ni hawa vijana ambao tumeweza kuwaclassify na kuweza kuona kwamba ni kweli popote pale walipo wamefanya mambo ya mapinduzi kwa hali moja au nyingine.
Mhm.
Ya
Kwa hiyo wewe ukawawepo miongoni mwa hao vijana 30, Mtanzania pekee, si ndio?
nikawapo miongoni ya ya basically ni Mtanzania pekee.
Au kuna wengine? Okay.
Mtanzania pekee, na kwa sababu walivyotuma ile list ya majina nijaribu kupitia nikaona ni Mtanzania pekee.
Mm. Mm. Okay.
Na jaribu baadaye kuwasiliana na mtu ambaye bahati nzuri nilipata email ya wale wa mmoja wapo waandaaji, akajaribu kunielezea akaniambia kwamba walipata maelfu na maelfu application. Kwa akasema kwamba ni jambo zuri sana la kujivunia na vitu vingi, lakini vile vile na mitandao ya kijamii wanafuatilia, kwa sababu ukiwa unapoonyesha ile post kitu chako lazima uonyeshe na link.
Mhm. Yeah.
Kuna kipengele cha kuonyesha, je, unatumia mitandao ya kijamii? Ndio, tuonyeshe link zako unazotumia.
Mhm.
Kwa hiyo sasa na yenyewe ilikuwa ni nafasi pekee, kwa sababu basically Benson nipo active sana kwenye mitandao ya kijamii ya kwa upande wa Instagram, ya Twitter na Facebook.
Yeah. Kwa hiyo ilikusaidia kwa kiasi kikubwa. Okay.
Kwa hiyo nikajaribu kuwa share link vitu ambavyo na nani. Ya ndio vitu ambavyo viliweza kunipelekea.
Mm. Hongera sana mzee.
Asante sana.
Kwa hiyo baada ya hapo nini? Labda kuna majukumu unapewa au kuna sehemu mtaenda au ni vipi?
Ya, majukumu ambayo nimepewa basically ni kuweza kuonyesha, kuipromote hiyo platform kwamba vijana waweze kuapply, kufuatilia hapa na pale, lakini vile vile ni kuendeleza mimi kuongeza juhudi.
Okay.
Kwa hiyo tuzo wanazokupa wanakuambia kwamba wewe tumekupa tuzo, lakini tunatarajia kesho na kesho kutwa tena kuja kufuatilia ufanye vitu vingine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza wanakumotivate kwamba tayari huyu mtu amejaribu kuonyesha vitu, lakini tuna appreciate kitu ambacho nakifanya sana.
Mm.
Lakini engagement kwamba tunakuomba uzidi kuendelea kufanya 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 ili uweze kuwa tunasema kwamba ni mtu ambaye ni hilo tunaweza kusema hivyo kwenye jamii zaidi.
Mhm. Shujaa.
Yeah, shujaa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimeweza kutokea kwa hali moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
So, hebu tueleze sasa, okay, kazi zenu mnatembelea kina nani, nini hasa ambacho mnakifanya na nini umegundua katika harakati zote hizo, kwa sababu najua mnakutana na watu ambao wana matatizo, masuala ya jinsia na vitu kama hivyo.
Yeah. Jinsia ndio. Ndio, Born to Save niseme kwamba mlengo wake mkubwa ni kusaidia watoto yatima na watoto wenye ulemavu.
Mm.
Ndio kitu ambacho basically ni nani. Ni kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu na mimi nimekuwa kama product ya hicho kitu. Kwa hiyo nimepitia kwenye mazingira.
Kivipi yani?
Basically mimi nimekuwa karibia kama miaka isiyopungua 8 nimekuwa chini ya wahisani wafadhili.
Mm.
Wakinifadhili kuanzia O level kuja advanced mpaka chuo.
Okay.
Wafadhili kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo niseme wamenilea katika mlengo huo. Kwa hiyo niseme kitu ambacho mimi kuja kuona nimeguswa kabisa kuanzisha Born to Save ni kutokana na wale kuna watu walikuwa wananisaidia sana, nakosa karo wananilipia, wananitake care, wananitunza kwenye kituo chao cha kulelea watoto yatima, wananisaidia kwa hali moja au nyingine.
Mhm.
Mimi mwenyewe naweza nikafanya moja mbili tatu kuweza kuwasogeza wadogo zangu wengine. Kwa hiyo ambacho kufanya ni kuangalia hawa watoto wenye ulemavu na watoto yatima, tunafanya movement, tunachangisha, tunafanya charity, au tukishapata vile vifaa tunaenda kuwagawia. Lakini mimi charity yangu moja hapo ilivyokuja, ilikuja katika mfumo wa tunauza kitu fulani, alafu kishauzwa kile kitu, pesa zinazopatikana tunaenda kuwagawia, ambayo ilianzisha sasa uuzaji wa t-shirt. T-shirt ambazo zinatengenezwa Born to Save. T-shirt mtu akishainunua ile faida inayopatikana tunakusanya kwa pamoja, labda imepatikana labda 500,000, 600,000, milioni 1, tuenda kuwagawia hao watoto kwenye vituo vyao.
Mhm.
Ya, na hiyo imeweza kufanyika kwa kiasi kikubwa sana naweza kusema, kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia kwa haraka haraka tathmini yangu 2019 nimeweza kuwafikia vijana wasio kati ya 2018 mpaka 2019 nimeweza kuwafikia watu wasiopungua 250 kwa mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kagera.
Oh. Okay.
Ya, kwa hiyo tumeweza kuwafikia kwa hali moja au nyingine na kuwasaidia
Na mara nyingi ukienda pale ni neema kwao kwa sababu unaenda na mzigo.
na mzigo ya. Kwa hiyo ya Born to Save kwa inakuwa kama daraja, kama daraja naunganisha watu wengine, lakini sio kuwasaidia tu peke yao, hata michezo.
At least, yeah. Okay.
Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba ufunua vipaji kwa vijana inaweza ikasaidia.
Mm.
Kwa hiyo hata hii movement nimeweza kujaribu kufanya nikiwa chuo, nilikuwa naandaa matamasha.
Yeah.
Wengi wanasema nakuwa agent. Nakuwa promoter.
Yeah, agent what? Ah, okay.
Yeah, nimefanya sana hapo Dodoma. Nimekuwa promoter sana kuandaa talent show sana kwenye vyuo.
Aha. Okay.
Ya, kwa hiyo kwa namna gani moja kuangalia, lakini ninachokifanya mimi siangalii faida, naangalia kukuza kile kipaji cha vijana walionao.
Mm.
Kwa hiyo naamini kwamba mtu akiwa na kipaji akijaribu kuonyesha kwa moja au nyingine inasaidia.
Kwa hiyo baada ya kufanya hizo nani, tunaenda kuwasaidia wadogo zetu.
Okay.
Yeah.
So wewe pia ni wazazi wako wapo ama ilitokeaje?
Mzazi mmoja ndo yupo, mwingine ashatangulia mbele.
Mzazi mmoja ndio yupo. Yupi ambaye yupo?
Mama.
Okay, yupo Muleba bado.
Yeah. Yupo Muleba eh.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa hiyo naona kwamba hii unaguswa, lakini pia ni kazi, lakini pia ni passion, kwa sababu haupati faida yoyote, lakini bado una ile nguvu, energy ya kuendelea kuhangaika kwa ajili yao.
Yeah. Sipati faida
So kama hauna passion, sidhani kama unaweza ukafanya kitu kama hiki, au sio?
Yeah. Huwezi kufanya hicho kitu ya. Ni kweli unavyosema, kwa sababu mara nyingi vitu kuna mtu anaweza kufanya kitu akakuuliza hivi unapata faida gani?
Kwa sababu anaona unahangaika sana, umesafiri, umeenda hapa, uko kwenye kompyuta unaandika ma proposal na nini.
Unajua unahangaika sana. Yeah. Yeah. Ya lazima namna ku approach watu kufanyaje, lakini mtu anaweza kuuliza, unajua mara nyingi sisi tunafuatia sana tupate faida.
Yeah.
Hata jana kuna mtu nilikuwa naongea naye nikamwambia mimi ni multitask sana. Nikajibu kumwelezea mimi licha ya profession yangu niliyosomea, lakini kuna vitu zaidi ya 20 ambavyo nimeshawahi kufanya.
Okay.
Lakini kwa nini? Naamini kwamba mimi kitu ambacho nakiamini kwamba kujitolea kunalipa sana. Lakini japo utachelewa kidogo sana.
Kujitolea kunalipa, sio?
Yeah, kujitolea kunalipa sana. Kwa sababu unapata ujuzi wa vitu vingi sana, unapata channel za watu wengi sana, jina lako unaweza kufahamika sana kwa watu wengi, lakini vile vile unajifunza vitu vingi sana.
I mean, ndio maana uko hapa, kwa sababu hatuhoji nobodies hapa, tunahoji watu ambao wanafanya vitu kama wewe ni mtu labda ni mtu maarufu na ni nini, lakini pia watu kama ninyi ambao mnafanya impact, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mnaambukiza pia watu wengine waweze kuwa na moyo kama huu.
Yeah, kabisa ndio tumeweza Asante sana kwa hiyo. Yeah. Ndio. Yeah, kabisa sana. Watu wengine sana waweze kufanya.
Kwa hiyo kujitolea, nimechukua hiyo kwamba kujitolea kuna faida.
Yeah. Ndio. Sana.
So sometimes bana, usifanye tu kitu kwa sababu unataka upate fedha.
Yeah.
Sometimes fanya kwa sababu unajiwekea hazina huko baadaye, au sio? Na wengine wanasema hakuna kitu, by the way, ni scientifically proved kwamba una furaha huja pale ambapo unapompa furaha mwingine, sio?
Mwingine. Yeah, kabisa kabisa.
Unajisikiaje pale ambapo umempa zawadi mama yako, eh? Halafu ukaona anavyo smile, anavyokumbatia, anavyofanyaje. Sasa imagine kwa mtu mwingine ambaye ni stranger tu, lakini ambaye unaona umemgusa kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Umemgusa kwa moja nyingine.
Kwa hiyo I think Born to Save, mnaona smiles nyingi sana ambazo mnazi impact kwa hawa vijana huko.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi vision yako ni kubwa zaidi ya hapa. Unajiona wapi takriban miaka kama 3 4 ijayo?
Kikubwa najiona mbali sana, za kusema.
Okay.
Najiona mbali kwa sababu kila siku, kila kukicha mambo yanabadilika sana.
Yeah.
Nasogea mbele kwa sababu Born to Save ilianza kitu kidogo sana kwa wilaya, lakini sasa hivi ikaja mkoa, ikaja na sasa hivi mpaka sasa hivi tunaanza ku international zaidi ya kuona kwamba mpaka juzi kwa naambia mtu kwamba da, kwa siamini siku moja kwamba mimi jina langu linaweza likaingia kwenye website ya kimataifa namna hii, watu wote dunia nzima wakanisoma mimi.
Okay. Like international side. Yeah. Yeah. Sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho niseme kwamba vijana kila mmoja ana ndoto ya kufanya hicho kitu. Ya, kila kijana ana ndoto ya kufanya hivyo, lakini aanzie wapi? Ni kitu ambacho naweza kusema kwa haraka haraka kwamba kikubwa ni kujitoa kiukweli, kujitoa na kujikubali.
Yeah.
Regardless wewe upo katika familia gani, regardless wewe unatoka mazingira gani, ni kujikubali. Kwa sababu ile juzi zangu nilivyotoka, nikajaribu kuambia kuna watu walikuwa wananipigia simu wananipongeza, nikaambia niwapa mfano mmoja ya kuchekesha, nikamwambia mimi sio wa Dar, mimi ni wa Muleba huko vijijini. Kwa hiyo mtu akawa na, kwa nini tunafanya hicho kitu? Kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba watu wanaopata hizi tuzo, wanaosafiri, wanaofanyaje, watoto wa Dar, washaona watu wa ushuani fulani nje fulani international.
Au watoto ambao wamesoma nje huko, unaona, yeah, wakishua zaidi.
Lakini Benson mtoto ambaye zakata, yani alafu nilikuwa natembea zaidi ya kilomita 7 kwenda shule.
Lakini wewe mtoto wa shule za kata nini, lakini oh, unaona sasa, yeah.
Unaona, Kwa hiyo ni mtu ambao lazima unashindia mlo mmoja, unafanyaje, unahangaika.
Yeah.
Kwa hiyo niseme kwamba hivi vitu vinawezekana.
Yeah.
Vinawezekana regardless kwamba umejikubali na umepata watu wa kushika mkono na wewe umekubalika kushika mkono na kuweza kusogea mbele.
Yeah. And that's the, I mean, ndio lengo zaidi la sessions kama hii.
Yeah.
Sky is the limit, nasema kwamba chochote kinawezekana, na kwamba ukiamua kuwa mtu fulani, haijalishi umetoka katika background ya aina gani, labda shule ulizosoma na nini, kwa sababu unajua tunadharauriana kusema au tunajidharau kwamba mimi sijasoma shule ya academy labda kwa mfano, ambapo Kiingereza unakijua kutoka mdogo, unaona.
Ndio. Chochote kinawezekana. Yeah. Ndio. Mwanzo sasa.
Kwa hiyo unakuwa unaogopa. Hofu kubwa sana ipo kwa vijana kwa mfano wa hapa Tanzania kushiriki kwenye harakati kama unazozifanya, kwa sababu inahitaji like lugha iwe vizuri na nini nini, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mifano mizuri kama wewe ambaye umesema umesoma shule ambayo unatembea masaa kilomita zaidi ya 7 kwenda shule, hiyo kwenda then kurudi au jumla.
Kilomita zaidi ya 7. Yeah. Kurudi kwa hiyo kama kwenda yani. Kwa 13 mpaka 14 kwa siku.
Okay, kwa 14 kwa siku. Unaona lakini umeweza kufika hapa na unatengeneza hiyo impact mpaka dunia nzima imeweza kukufahamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ni jambo ambalo lina sisi vijana natakiwa tuone kwamba chochote kinaweza kutokea na kinaweza kutokea kufanyika kama ukiweka nia.
Kinaweza katokea.
So nataka uniambie ama uambie vijana ambao wanatutazama na kusikiliza sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza katika yote haya, na unawaambiaje wale ambao wanahisi kwamba swala la kusaidia ni la watu fulani tu au watu ambao tayari wana uwezo, wazazi wao ama na fedha nyingi kutokana na biashara au vitu kama hivyo, mambo ambayo tunadhani wanaweza kufanya kina Dewji tu, au sio?
Sasa. Yeah. Kweli kabisa. Mi kwa haraka haraka naweza kusema kwamba kitu cha kwanza ni kuanzia hata udogo ulionao. Kuanzia udogo ulionao, kwa sababu mara nyingi vitu vinakuja kutokea haviji labda siku moja vikatokea. Benson ninayemwona leo hii nimeweza kufanya hizi harakati karibia nimesema zaidi ya miaka 7 iliyopita mpaka dakika hii.
Tangu kwa level unasema.
Ehe.
Yeah.
Na naanza udogo udogo sana. Yaani hata kukusanya watu watatu, wanne, kuzungumza nao kufanyaje na kutunza hivyo vitu. Kwa sababu mara nyingi hizi application zinapokuja naweza kugusa hata kwenye hizi nafasi zinazotokea za kimataifa. Wanaangalia umefanya nini.
Okay.
Yaani kuna kipengele pale wanakuuliza, tuonyeshe vitu zako ambazo kuzifanya labda ndani ya miaka 3, 2 na kwenda nyuma. Kwa hiyo vijana wengi lazima tujaribu kuangalia kwanza udogo udogo tuliopo. Ukiwa chuoni, ukiwa shuleni, ukiwa mtaani, jaribu kufanya vitu vidogo vidogo na hivyo vitu ufanye aso for fun. Yaani uvifanye lakini ukiamini kwamba bwana mimi na target yangu ya kufanya 1 2 3. Ni vitu ambavyo vinawezekana.
Okay.
Kingine ni kwamba kama umeweza kushikwa mkono, kubali kushikwa mkono. Na wewe si kama umeshikwa mkono ulale, hapana. Kwa sababu kuna watu wengine wanalipiwa pesa nyingi sana, wanapelekwa kwenye vitu vingi sana, wanafanyaje lakini wanalala. Kwa hiyo hawatakiwi kufanyaje? Kulala kwa moja au nyingine. Kingine ni utumiaji wa mitandao ya kijamii. Hili jambo ni jambo ambalo lazima kila mmoja apaze sauti kikweli. Naona sasa hivi wanaharakati wengi, mashirika mengi, watu wanajaribu kugusia sana. Mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa najifunza kuna nani moja ya online, kozi moja namna kutumia mtandao wa kijamii kuandaa content zako kufanyaje.
Yeah.
Hivi vitu vingi wanaviangalia sasa hivi sana.
Okay.
Na mimi hata wewe ukija labda kuja kutafuta kijana unaweza wewe unapostigi nini?
Yeah, lazima nikukague.
Wewe ni mtangazaji wa labda host fulani mzuri, lakini ukija kuangalia kule hauna kitu tena ambacho kinaleta na kitu ambacho nakiposti.
Yeah. Of course, of course.
Hata sasa hivi kwenye ajira nimeona sana, kwa sababu tayari nipo kwenye ajira namna hiyo, wanaangalia kuja kuajiriwa. Kuna mashirika mengi sasa hivi wanakwambia bwana, kazi zetu sisi tunafanya lazima tuposti, tufuatilie, tufanyeje. Wewe ni mwalimu, unaomba kazi shuleni. Hapo tunatarajia tuone vipindi vyako unavyokuwa unapost kwenye mtandao sana, yani vitu ambavyo vinalete na profession yako. Sio kwamba leo ni mwalimu, leo tunakuona unapost vitu ambavyo havileti sana. Hivyo vitu vinashusha hadhi kwa moja au nyingine.
Sure, sure.
Kwa hiyo ni kwa ufupi naweza nikamwambia vijana lazima tuonyeshe hiyo nia, lakini tujikubali. Mwanzoni nakumbuka mwanzo mwaka huu Januari ni ulipost kitu nikakomment.
Lisemaje?
Ukasema mwaka huu kwamba tunafanya kazi kama una pesa mfukoni, kama una buku nje.
Yeah, kama hauna hata 100 mfukoni.
Kwa hiyo 2020 lazima vijana tubadilike sana. Ni kweli vijana wengi mimi kikweli wamenipigia simu, wananifuatilia sana, wanaingia DM kila siku, lakini kitu ambacho nawashauri kikubwa ni kwamba lazima tujikubali na tudhubutu, na usifanye kitu labda nipate pesa siku hiyo, nipate faida siku hiyo.
Yeah. Yeah.
Hapana. Hata kwa udogo kidogo unaweza ukasogea na ukasogea ukafika mbali.
Okay.
Yeah.
Sawa, nadhani ujumbe mzuri sana kutoka kwa Benson ambaye ni mshindi wa hiyo tuzo ambayo inaitwaje umesema?
Yeah. Ni Opportunity Desk.
Opportunity Desk.
Yeah, ambayo ni Change Makers. Yeah.
Okay, kwa watu ambao wanaleta mabadiliko katika jamii ambao wanaishi. Tunakupata kwa jina la Mr. Born to Save, sio?
Yeah, Instagram Mr.
Instagram.
Born to Save, Facebook Benson Daudi.
Okay. Pale tu ni mbili lakini.
Ni mbili. Sasa hii mbili nyingi wanaichanganyaga sana.
Okay.
Unajua mimi ni muumini wa gender equality.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini vizazi vyote viwili vimesaidia kusaidia.
Yaani mwanaume na mwanamke wote wana nafasi sawa kwenye jamii.
Mwanamke na mwanamke, ya. Ya. Na kucheki harakati zangu nyingi mimi huwa nashirikiana na watu wote sana.
Okay.
Yaani hata nikienda popote pale sitengi sana kwamba hao ni wavulana au ni wasichana.
Absolutely. Yeah.
Mara nyingi nilikuwa na watu ambao wanazunguka, bwana Beni ukifika huko sehemu yote lazima ujichanganye ufanyeje? Ni watu kwa sababu mimi naamini, kwanza naamini mzazi wa kike ni mtu ambaye muhimu sana katika maisha yangu, anaweza kunisaidia, lakini vile vile hata wanaume ni watu muhimu sana, marafiki zangu Wananipa sana changamoto sana.
Yeah.
Kwa hiyo wananishauri au wananipa changamoto. Kwa hiyo nikiingiza katikati nasonga mbele. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Born to Save, naamini kwamba ni vizazi vyote vimeweza kusaidia.
Sure. Aha, kwa hiyo mbili na maana hiyo.
Ya mbili kwamba tunaamini kwamba ni vizazi viwili vimeweza kusaidia. Na save ya ni so save kwamba ni spirit kwamba tunagusa kwa kiasi fulani ya tunagusa na tunaweza kubadilisha.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
So Mr. Born to Save, Instagram, Twitter hivyo hivyo pia.
Yeah, Mr. Born to Save na Facebook ya.
Facebook hivyo hivyo pia.
Kwa hiyo
So follow Benson ili uweze kujua harakati zake zinaendaje.
yeah.
Bila shaka atakuinspire. Lakini pia kama unaguswa labda unataka kumsupport pia sio mbaya kumcheki bana, nimeguswa bro, nataka na mimi niwe na moyo wa kusaidia.
Yeah.
Hebu nitatoa labda t-shirts hizi, labda planes zitapigwa hizo Born to Save kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na watu ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Yeah. Born to Save, yeah.
Bana, asante sana Benson, all the best, na tegemea kukuona mbali zaidi kwenye harakati zako.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana kuweza kutembelea Simulizi na Sauti, platform moja nzuri sana kwa kweli, inasaidia vijana sana.
Yeah. Thank you. Yeah.
Lazima vijana tujitahidi sana tuifuatilie na tujifunze mambo mengi sana.
Au sio? Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana na wewe pia ambaye umetutazama na kusikiliza interview hii. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Hadi next time tutakaa na nani champion gani nitakuwa naye hapa. Siku nyingine tena, kwa heri.